Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Kimeumana hasa katika sekta ya siasa humu nchini. Kimeumana kivipi? Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametangaza hatari kubwa. Ni kipi hiki ambacho ametangaza? Ametangaza hatari ambayo haiwezi kustahimiliwa na serikali ya Rais William Ruto. Kuna kombora ambalo ameweza kuachilia la kutangaza hatari katika taifa la Kenya. Naomba tumsikize. Nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja mbona ameamua kutangaza haya yote. Lakini kabla nizame kwa undani, ama kabla niweke hiyo sauti ya Rigathi Gachagua vile ametangaza hatari, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa uweze kutukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Ikiwa hauja subscribe, tazama kitufe kipo pale chini mwa kanda kimeandikwa subscribe, ama ikiwa umeandikiwa subscribed usibonyeze hicho kitufe cha kusubscribe kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe. Na ukaribisha uweze kusubscribe na kupembeleza tu kwa unyenyekevu. Ukimaliza utaandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Rigathi Gachagua ametangaza hatari na kulazimika kuachilia manifesto yake akishinda kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027 ataitumia. Tusikize vile ametangaza rasmi.
I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. Why does Rigathi Gachagua want to be president? If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. Make sure, restore NHIF so that when you have a card and you go to hospital, you are treated and you go home. Restore the education system, free primary education that Mwai Kibaki gave us. Make sure we restore the university financing model. Rigathi Gachagua wants to restore the dignity of the payslip. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy, handing over all those houses to the county governments to manage them, collect rent, and pay back all those whose money was deducted. Rigathi Gachagua will make sure there are no abductions and extrajudicial killings. He will rescind the order by Murkomen of shoot to kill. Also rescind the order by William Ruto that people should be shot on the leg.
Umesikiza vile Rigathi Gachagua amesema number 1 atawania kiti cha urais 2027 akishinda. Ni kipi ametangaza hatari kubwa? Number 1, atarudisha Kenya penye ilikuwa wakati wa Mwai Kibaki, kumaanisha uongozi wa Uhuru Kenyatta na wa sasa wa Rais William Ruto, kulingana na yeye, hauridhishi wa Kenya kwa kuongoza vizuri. Number 2, amesema ya kwamba bima ya afya NHIF itarudishwa na SHA iliyoanzishwa na serikali ya Rais William Ruto itafutiliwa mbali. Hiyo ni hatari number 2. Number 3, kurudisha masomo ya bure haswa shule za msingi ambazo zilianzishwa na Mwai Kibaki. Number 4, kurudisha HELB vile ilivyokuwa, capitation. Unajua wanafunzi wale ambao wako katika vyuo vikuu wataanza kupokezwa hela vile walikuwa wanapokezwa kabla ya serikali ya sasa kulingana na yeye. Number 5, kutupilia mbali housing levy. Kuna makato ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambazo serikali inakata, atatoa hiyo. Hiyo ni hatari kwa sababu ni serikali imeanzisha, akiingia atafutilia mbali. Number 6, amesema ya kwamba zile nyumba ambazo zimejengwa na serikali ya Rais William Ruto zote zitakabidhiwa serikali za ugatuzi, counties ama county governments, ili kusimamia na kukusanya hela kila mwezi ili kurudisha zile hela kwa wale ambao waliokatwa wakati wa Rais William Ruto. Ehe, hiyo ni hatari ingine. Number 7, amesema ya kwamba nataka kumaliza ili niweze kuchanganua kwa undani, kumaliza utekaji nyara na mauaji kulingana na yeye, na kubadilisha agizo la waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, agizo ambalo inadaiwa alitoa kwamba ni la kupiga na ua, yani shoot to kill, na ataondoa agizo la Rais William Ruto ambalo inadaiwa alisema ya kwamba wahalifu wapigwe risasi kwa mguu. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Rigathi Gachagua has announced his manifesto before 2027 general elections. Kwa nini Gachagua ameachilia manifesto yake hata kabla ya kampeni za mwaka wa 2027? Kwanza, number 1, to stop President William Ruto asking opposition to announce their plan. Rais William Ruto amekuwa akiomba mrengo upinzani kila wakati kutangaza hadharani nia yao ni gani, plani yao ni gani, kando na kusema Ruto must go, Kasongo one term. Tusikize what President William Ruto has been saying about it. Tusikize.
Wale wa upinzani nimewaambia, lakini mkikaa hamuna agenda, hamuna mpango, tafadhali jipangeni. Kasongo sijui Ruto must go, oh, sijui one term haitoshi. You need to have a plan.
Umesikiza vile Rais William Ruto amekuwa akiomba mrengo wa upinzani utangaze plani yao ni gani, ni kipi wanaenda kukifanya. Kwa hivyo Gachagua amelazimika kuachilia manifesto yake na kugeuza yale ambayo yamepitishwa na serikali ya sasa ya Rais William Ruto. Namba 2, kwa nini Gachagua ameachilia manifesto yake mapema? Number 2, to make Kenyans aware that he will be on the ballot in the next general elections for presidency. Najua kuna wale ambao wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua hatakuwa katika kinyang'anyiro cha kutafuta urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Lakini kwa sababu kesi ipo mahakamani, haijakamilika katika mahakama kuu, High Court, Court of Appeal na Supreme Court, hakuna fursa kuwania kiti chochote kile kwa sababu kesi ile haijaamuliwa wazi. Kwa hivyo anataka kuleta picha kwa Wakenya kwamba yeye atakuwa kwa debe. Ndio maana tunashuhudia mara nyingi Rigathi Gachagua yuko mbioni kufanya kampeni hapa na pale, haswa katika eneo la Mlima Kenya na sehemu zingine anapoenda, kuhakikisha ya kwamba yeye atakuwa kwa debe. Na ikumbuke kwamba hata asiposhinda kiti cha urais, yeye anaunda chama chake cha DCP, kwa sababu chama chochote kile cha kisiasa kinapata umaarufu, kinaaminika wakati kipo na mwaniaji wa kiti cha urais. Ikiwa Gachagua atawania, hata ashindwe, ataunda chama chake cha kisiasa na kukiweka umaarufu. Ikiwa atakuwa na idadi kamili ya wabunge na maseneta, atatumia wabunge hao to have bargaining power nationally. Ndio maana tumeshuhudia mara mingi kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akitumia chama cha ODM kuingia katika serikali zote tangu independence. What do you think? Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our super being whole lives and have a last meet in the next video. Bye bye.